Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tukiendelea na tafsiri ya Qur'an tukufu, tunaendelea na Surat At-Tauba aya 48. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake na kumhabiri, kumwarifu kwamba huu ukorofi wanaofanya wanafiki sio mwanzo leo, ni kitu wamekizoea. Anasema Mwenyezi Mungu, laqad ibtaghul fitnata min qabl, walitaka kufanya ukorofi na ushawishi juu ya makafiri, kuwasalitisha nyinyi Waislamu na makafiri na kuwasaidia makafiri dhidi yenu, min qablu, hapo mapema kabisa. Waqallabu lakal umura, wanafiki hao walikuwa wakigeuzia geuzia mipango, hatta jaa alhaq, mpaka ukaja ukweli wa kupewa utume wewe. Wa dhahara amrullahi, ukadhihiri amri ya Mwenyezi Mungu ya dini yake, wa hum karihuna, hali ya kuwa wanachukia. Walikuwa wanajitahidi kufanya njia na njama ili usije utume wako. Wa minhum man yaqul, na miongoni mwao kuna wale wanaosema na wanakuambia, idhalli ya Rasulullah, niruhusu mimi nibakie nyumbani, siwezi kupigana mimi, wala taftini, wala usinichukulie hatua mbaya, usinitese. Ala fil fitnati sakatu, Mwenyezi Mungu anasema hao ajapo wakijitetea vipi, ndani ya fitna wameshatumbukia. Wa inna wa jahannama, na hakika ya moto wa jahannam, la muhitatun bil kafirina, imeshawazunguka wakafiri. In tusibuka hasanatun tasuhum, walivyo wao unapofikwa wewe ni wema wowote, wao wanaona vibaya kabisa, wanaumia, wanaumizwa ni kukuona wewe umefanikiwa. Wa in tusibuka musibatun, unapokufika msiba, yakulu, sema qad akhadhna amrana, no, tumewahi, tumechukua nafasi yetu, min qablu, hapo mwanzo tumefanikiwa vizuri. Wayatawalla, na huondoka, wa hum farihun, hali ya kuwa wamejaa furaha. Qul, waambie Muhammad, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, halitotufika sisi baya lolote isipokuwa loliandika Mwenyezi Mungu kwetu. Huwa maulana, yeye ndiye mwokozi wetu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, na kwa Mwenyezi Mungu tu na wategemee walioamini. Qul, waambie Muhammad. Katika aya hii ya 52 anasema Mwenyezi Mungu, waambie makafiri na wanafiki, hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayain, mna kipi mnachokingojea kwetu isipokuwa ni moja katika mazuri mawili, kushinda nyinyi tukawateka na mali zenu, au kutushinda sisi tukaenda zetu peponi. Kwa hivyo yote mawili kwetu ni mazuri. Wa nahnu natarabbasu bikum, lakini sisi tunangojea kwenu, an yusibakumullahu bi'adhabin min indi, akutieni nguvuni Mwenyezi Mungu kwa adhabu inayotoka kwake, au biaidina, au kwa kutuwezesha sisi tukakata kata. Fatarabbasu, basi ngojeni, inna ma'akum, na sisi tuko pamoja nanyi, mutarabbisuna, tunangojea moja katika mawili hayo. Qul, waambie Muhammad, anfiqu tawan au karaha, toeni sadaka kwa hiari zenu na kwa utiifu au kwa nguvu, vyovyote mtakapotoa sadaka zenu nyinyi kabla hamjaamini, lan yutaqabbala minkum, haitakubaliwa kabisa. Innakum kuntum qauman fasikin, kwa sababu nyinyi ni watu wahuni. Wama mana'ahum, Mwenyezi Mungu anasema hakuna kilichowazuia hao, an tuqbala minhum nafaqatuhum, kuto kutakabaliwa sadaka zao, hakuna kilichowazuia wao kuto kutakabaliwa sadaka zao, illa annahum, isipokuwa ni kwamba wao kafaru billahi wa birasuli, wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Wala yaatuna salata, na wala hawasali, illa wahum kufsala, isipokuwa kivivu vivu kabisa. Wala yunfikuna illa wahum karihun, na wala hawatoi hizo sadaka wanazozitoa isipokuwa na huku wamejawa na uchungu, masikitiko makubwa yanadhihirisha. Ya Muhammad, fala tu'jibuka amwaluhum, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake katika aya hii ya 45, yasikufurahishe, yasikuvutie, yasikushangaze amwaluhum, majimali yao, wala auladuhum, wala vizazi vyao. Innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya, anachokitaka Mwenyezi Mungu ni kuwatesa na kuadhibu kwa mali hizo na kizazi hicho hapa katika ulimwengu hapa. Watazhaqa anfusuhum wa hum kafirun, mpaka wafikie kutokwa na roho zao hali ya kuwa ni makafiri. Wayahlifuna billahi an innahum laminkum, Na wanapokuja wakikutana nanyi wanaapa kwa yamini zao kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba wao wako pamoja nanyi. Wama hum minkum, Mwenyezi Mungu anasema na hawako pamoja nanyi kabisa. Walakinnahum qaumun yufraqun, isipokuwa wao ni watu wenye kubaguka kabisa, wanabaguliwa na vitendo vyao. Wanajiunganisha na nyinyi katika mjumuisho wa dhahiri, lakini vitendo vyao vinawabagua kabisa. Law yajiduna malja, kama watapata mahali pa kukimbilia, au magharati, au mapango ya kujitia, au mudakhala, au chochoro yoyote ile ya kujifichia, la wallau ilaihim, wangalikimbilia huko. Wahum yajmahuna, wakawa kwenda wakisukumana wakaangukiana, wanakwenda wangalikimbilia kwenye pango hilo au uchochoro huo, na hali ya kuona sukumana wakiangukiana, yajmahun. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat, na miongoni mwao kuna wale ambao wanakutia aibu wewe katika sadaka. Unapokusanyiwa sadaka ukaletewa ukazigawa na ukawapa wanaostahiki, wao wanatia aibu, kwa nini hukuwapa? Hata hivyo, fa in utu minha radu, wakipewa chochote kile wanachokipewa huridhika. Wa illam yuta minha, na kama hakupewa ikawa hakupewa kutokana na hizo sadaka, idhahum yaskhatun, wao kasirika vikubwa. Walau annahum radu ma atahumullah, Mwenyezi Mungu anasema na kama wanafiki hao wangeridhika na kile alichowapa Mwenyezi Mungu wa rasulu na mtume wake, wakalu, wakasema hasbunallahu wa sayutina Allahu min fadlihi, anayetutosha sisi ni Mwenyezi Mungu na atatupa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, wa rasuluhu, na mtume wake Mwenyezi Mungu atatupa katika ihsani zake. Inna ila Allahi raghibun, sisi kwa Mwenyezi Mungu tunarejea. Kama angesema mseme huo, basi ingalikuwa ni khairi sana kwa wao, kana khairan lahum. Aya, angalia aya inasema walau annahum radu ma atahumullah wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun, basi lakana khairan lahum, alikuwa khairi kwa wao. Ya Muhammad, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 60 kumwambia mtume wake Muhammad sallama, innamas sadaqatu lilfuqara, hizo sadaka unazozikusanya wenyewe ni mafakiri, walmasakin, na maskini, walamilina alaiha, na wenye kufanya kazi kwa kukusanya hizo zaka, walmuallafati qulubuhum, na wenye kuamini ikawa bado nyoyo zao hazijakuwa imara, wa fi riqab, na watumwa walioko katika vifungo vya utumwa wanaodhalilishwa na mabwana, wapewe zaka hao wajigomboe. Walgharimina, na watu wenye kuzongwa na madeni kwa njia za halali, wanastahili kupewa zaka hao wajigomboe. Wa fi sabilillah, na wale walioko katika taa ya Mwenyezi Mungu, wapiganaji wenye kujitoa mhanga, wenye kujiunga katika jeshi la Mwenyezi Mungu la kupigania dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ibn sabil, na wasafiri waliokatikiwa na maendeleo ya safari zao, wasafiri wanaokwenda kutafuta elimu na kutafuta riziki ya halali wakakatikiwa na maendeleo, wanastahili hawapewe zaka. Faridatan min Allah, hiyo ni fardhi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ameshagawa hivyo. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Wa minhum, Mwenyezi Mungu anasema katika aya hii ya 61, miongoni mwao wanafiki alladhina yu'dhuna nabiyya, kuna watu wanamkera mtume wa Mwenyezi Mungu. Wayakuluna huwa udhunun, na wanasema huyu bwana huyo anasikiza tu kila analoambiwa. Qul, waambie, udhunu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu lilmu'minin, usikizo mwema ni kwake yeye, usikizo mwema wake yeye kwenu, wake yeye kwenu, kwani yeye usikizo wake yu'minu billahi, anamwamini Mwenyezi Mungu, wa yu'minu lilmu'minin, na anawaamini waumini. Wa rahmatul lilladhina amanu, na yeye ni rehma kwa wale walioamini. Walladhina yu'dhuna rasulallah, na wale ambao wanamkera mtume Mwenyezi Mungu kwa kumbughudhi na kumsemea maneno ambayo hayaridhishi, hayafurahishi, lahum adhabun alim, hawa watapatwa na adhabu inayouma. Ya'alifuna billahi lakum liyurdukum, wanakuwa pieni kwa jina la Mwenyezi Mungu ili muridhike nao. Wallahu, hali yakuwa ni Mwenyezi Mungu mtukufu subhanahu wa rasuluhu, na mjumbe wake, ahaqu an yurduhu, hao ndio haki wawaridhishe, sio kukuridhisha nyinyi Waislamu kwa Waislamu. Kumridhisha Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio nguzo, ndio msimamo wa haki wa ibada. Wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kanu mu'minin.
Mwenyezi Mungu na mjumbe wake ndio mwenye haki ya kuwaridhishe kama wao ni waumini wa kweli. Alam ya'lamu annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, hawajui wao kwamba mtu yoyote anayekwenda kinyume na Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, fa anna lahu nara jahannama khalidan fiha, atakuwa ameshathibitikiwa na moto wa jahannam hali ya kubakia milele ndani yake. Dhalika alkhizyul azim, na hiyo ni khizaa iliyo kubwa, unyonge ulio mkubwa, udhalilifu uliokuwa na mfano. Yahdharu almunafiqun. Katika aya hii ya 64 anasema Mwenyezi Mungu, wanahadhari, wanawoga wanafiki, antunazala alaihim suratun tunabiuhum bima fi qulubihim, kuja ikashuka aya au sura ikaeleza undani uliomo ndani ya nyoyo zao. Qul, waambie Muhammad, istahzi, ufanyeni istihza zenu, fanyeni shere lenu, inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, Mwenyezi Mungu atakidhihirisha tu mnachokihadhari, atakidhihirisha tu mnachokihadhari. Wala in sa'altahum, na kama utawauliza, la yaqulunna innama kunna nakhudhu wa nal'ab. Ukiuliza kwa nini mnafanya vichekesho na vya ajabu na dharau na kejeli katika dini ya Mwenyezi Mungu, watasema innama kunna nakhudhu wa nal'ab, hii tukifanya maskhara tu. Qul, waambie, abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hivi kweli nyinyi kama ni waumini wa kweli, Mwenyezi Mungu na aya zake na mjumbe wake ndio mnawafanyia shere istihza? La ta'tadhiru, msijitetee bure, kad kafartum, mshakufuru nyinyi, mshakufuru tu, msijitetee, hamna cha kujifichia, nyinyi mmeshakufuru baada imanikum, baada imani yenu. Innafu an ta'ifatin, tukiwasamehe kikundi fulani, minkum, miongoni mwenu, nuadhib ta'ifatan, kikundi kingine tutakiadhibu, bi annahum kanu mujrimin, kwa sababu ya kwamba wao ni waovu. Tukikisamehe kikundi kilichotubia, tutakiadhibu kikundi ambacho hakikutubia. Katika aya 67 anasema Mwenyezi Mungu, almunafiquna walmunafiqatu ba'dhum min ba'dhin ya'muruna bil munkar, wanafiki wa kiume na wa kike baadhi yao kwa wao kwa wao wanaamrishana maovu, wayanhauna 'anil ma'ruf, wanakatazana mazuri, wayaqbiduna aydiyahum, wanaifunga mikono yao wakaepukana na kutoa sadaka. Nasullaha fanasiyahum, wamemsahau Mwenyezi Mungu na Mungu kawasahau. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika ya wanafiki, innal munafiqina humul fasiqun, hakika wanafiki ndio wahuni. Wa'ada Allahu almunafiqina walmunafiqat, ameshawalikia Mwenyezi Mungu wanafiki wa kiume, walmunafiqati, na wanafiki wa kike, walkufara, ameshawalikia na makafiri, nara jahannama, moto wa jahannam, khalidina fiha, hali ya kukadiriwa mkazi wa milele ndani yake. Hiya hasbuhum, moto huo ndio unaowatosha wao. Walanahumullahu, na amewalani Mwenyezi Mungu, walahum adhabun muqim, na imeshawathibitikia wao adhabu ya kudumu. Kalladhina min qablikum, kama ilivyoshawathibitikia wale waliotangulia kabla yenu. Kanu ashadda minkum quwwatan wa akthara mamwala, hao wenzenu waliotangulia hao waliokushaangamizwa walikuwa ni wabora kuliko nyinyi kwa nguvu na wengi wa kipato, wa aulada na kizazi. Fastamta'u bi khalaqihim, wakajistarehesha kwa sehemu yao aliyowapa Mwenyezi Mungu ya maisha. Basi na nyinyi fastamta'tum bi khalaqikum, mtajistarehesha nanyi kwa sehemu yenu aliyokuwekeni Mwenyezi Mungu. Kama stamta'a alladhina min qablikum, kama walivyojistarehesha hao wenzenu waliotangulia kabla yenu, bi khalaqihim, kwa sehemu yao. Wa khudum, na nyinyi mtakuwa mnapumbazika mnacheza, kalladhi khadu, kama walivyokuwa wao wakipumbazika na kucheza. Ulaika habitat a'maluhum, hao wote zimeporomoka amali zao, fi dunya wal akhirah, duniani hawana kitu na akhirah hawana kitu. Wa ulaika humul khasirun, na hao ndio waliokula hasara. Katika aya 70 Mwenyezi Mungu anasema alam yaatihim, haijawajia wao naba'ul ladhina min qablihim, habari ya wale waliotangulia kabla ya wao, qaumi nuhin, qaumi Nuh, watu wa Nuh, wa Adi na watu wa Ad, wa Thamud na watu wa Thamud, wa qaumi Ibrahim na watu wa Ibrahim, wa ashabi Madian na watu wa Madian Yemen, wal mutafikat na watu waliobirukizwa, watu wa qaumi Luti. Atatuhum rusuluhum, wote hao walijiliwa na watume wao waliopelekwa na Mwenyezi Mungu kwao, Bilbayinati, pamoja na dalili za wazi. Fama kana Allahu liyadhlimahum, walifanya walioyafanya kaidi na kufuru, jeuri na kejeli, na Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini nafsi zao ndizo walizodhulumu. Wao wenyewe walijidhulumu nafsi zao. Mwenyezi Mungu anasema kuhusu waumini, walmu'minuna walmu'minatu, na waumini wa kiume na waumini wa kike, ba'dhuhum awliya'u ba'dhi, baadhi yao ni bora kwa wengine, wanapendana, wanatangulizana, wanaheshimiana, wanapendeleana kila zuri na wanachukiziana kila baya. Yaamuruna bil ma'ruf, wanaamrisha mazuri ya taa ya Mwenyezi Mungu, wayanhauna 'anil munkar, wanakatazana maovu, wayuqimuna salata, wanadumisha sala tano, wayutuna zakata, wanatoa zaka, wayuti'una Allah wa rasulahu, wanamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Ulaika sayarhamuhumullah, hao basi Mwenyezi Mungu atawarehemu, atawarehemu hao Mwenyezi Mungu. Inna Allaha azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hikma. Wa'ada Allahu almu'minina walmu'minati, amewaahidi Mwenyezi Mungu waumini wa kiume na wa kike, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, bustani ya ukazo milele ambayo inapitiwa chini yake na maji ya mito. Khalidina fiha, hali ya kukadiriwa ukazo milele ndani ya pepo hiyo. Wa masakina tayyibatan, na makazi mazuri ya starehe ya kudumu. Fi jannati adn, katika pepo ya kudumu. Waridhwanu, na radhi zake Mwenyezi Mungu, radhi min Allah, kutoka kwa Mwenyezi Mungu, akbaru, hilo ni pato kubwa zaidi, hilo ni kubwa zaidi juu ya zaidi. Dhalika huwal fawzul azim, na huko ndiko kufuzu kukubwa walikojaliwa watu hawa na Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika aya hii ya Surat At-Tauba, ya ayuhan nabii, ewe mtukufu wa daraja, jahidil kuffara wal munafiqin, wapige vita makafiri na wanafiki, waghludh alaihim, na usiwe na huruma nao. Wa ma'awahum jahannama wa bi'sal masir, na makazi yao ni jahannam, na makazi mabaya na marejeo mabaya atakayorejea ni hayo. Yahalifuna billahi, wanaapa kwa jina la Mungu, maqalu, kwamba hawajasema wao, lakini nataka nikuhakikishie, Mwenyezi Mungu anamhakikishia mtume wake, wala qad qalu kalimatal kufuri, walisema hawa neno la ukafiri, wakafaru baada ya islamihim, na wakakufuru baada ya kusilimu kwao. Wahamu bima lam yanalu, na walikusudia ambalo hawakulipata. Wama naqamu, lakini chuki hizo zote hawakuzifanya chuki hizo, illa an aghnahumullahu wa rasuluhu, isipokuwa chuki zao ni pale alipotajirisha Mwenyezi Mungu na mjumbe wake, min fadhilihi, katika fadhila zake, wakaja batar, wakafurahi furaha ya fujo ya kejeli na kibri. Fa in yatubu yaku khairan lahum, lakini kama watatubia itakuwa khairi kwao. Wa in yatawallawna, kama wakiipa mgongo tauba wakikataa, yu'adhibuhumullahu adhaban alima, atawadhibu Mwenyezi Mungu adhabu inayoma. Atawadhibu fi dunya wal akhirah, hapa duniani na akhirah. Wama lahum fil akhirati min wali wala nasir, na hawana hao akhira yoyote wa kuwasaidia wala wa kuwanusuru. Wa minhum man ahada Allah, na miongoni mwao kuna wale waliomwahidi Mwenyezi Mungu wakamwambia, la in atana min fadlihi lanasaddaqanna, endapo Mwenyezi Mungu atatupa kipato katika fadhila zake basi tutatoa sadaka, wala nakunanna minas salihin, tutatoa sadaka na tutakuwa sisi ni miongoni mwa watu wema. Falamma atahum min fadlihi, lakini Mwenyezi Mungu alipowapa fadhila zake, bakhilu bi, walifanya ubakhili, watawallau wa hum mu'ridun, wakaipa mgongo taa ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wenye kuepukana na shukurani. Fa'aqabahum nifaqa, Mwenyezi Mungu akawalipa unafiki fi qulubihim, kwa kuwajazia unafiki ndani ya nyoyo zao, ila yaumi yalqawnahu, mpaka siku watakayokutana na Mwenyezi Mungu. Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu, uliwajaa unafiki ukawaburuza kufuatana na kile kitendo cha kumwendea kinyume Mwenyezi Mungu alichomwahidi. Wa bima kanu yakdhibun, na kwa sababu ya ule uongo waliokuwa wanasema. Alam ya'lamu, hivyo hawajui wao, anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum, kwamba Mwenyezi Mungu anajua siri zao na dhahiri zao, siri zao na minongono yao.
Anajua Mwenyezi Mungu siri zao na maneno yao. Wa anna Allaha allamul ghuyub, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo yaliyojificha. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minin, wanafiki ambao wanawatia aibu wenye kujitolea kiasi ya uwezo wao katika waumini, fi sadaqati, katika sadaka. Walladhina la yajiduna illa judahum, wanawatia aibu watu ambao hawana wanachoweza kukitoa isipokuwa kiasi cha uwezo wao. Fayaskharuna minhum, wao wakawa wanawacheka. Basi hao wachekaji hao, sakhirallahu minhum, Mwenyezi Mungu atawalipa juu ya kicheko chao hicho. Walahum adhabun alim, na inshawathibitikia wao adhabu ya kudumu. Halafu wanakuja wanataka uwatakie msamaha ya Muhammad, wanakuja watakie msamaha. Haya, istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, una khiari, watakie msamaha kama alipokuomba au siwatakie. In tastaghfir lahum, lakini japo kama utawatakia msamaha au 70 mara 70, falan yaghfir Allahu lahum, Mungu hatawasamehe hao. Mwenyezi Mungu kaahidi kwamba mtu mwenye kujitakia, mwenye kufanya kosa alafu akamtaka Mwenyezi Mungu msamaha mara 70, basi Mwenyezi Mungu atampa. Lakini wao hawa hata utawatakia wewe Muhammad, hata ukiwatakia wewe Muhammad msamaha mara 70, Mungu hatawapokelea. Dhalika biannahum, na hiyo ni kwa sababu kwamba wao kafaru billahi wa rasulihi, wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Mwenyezi Mungu hawaongozi katika njia za mafanikio watu ambao ni wahuni. Fariha almukhallafun, katika aya 81 anasema Mwenyezi Mungu amefurahi wale watu waliojieka nyuma wakaacha kwenda vitani. Bimaq'adihim khilafa rasulillah, wamefurahi kwa sababu ya kufanikiwa kwao kubaki nyuma wakati mtume ameshaondoka na aliondoka nao. Wakarihu an yujahidu bi amwalihim, wakachukia kwenda kupambana na makafiri kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, fi sabilillah, katika taa ya Mwenyezi Mungu. Waqalu, wakaambizana, wakaambia wenzao, la tanfiru fil hari, wacheni bwana msende vitani katika joto hili, joto kali namna hii, jua kali. Qul, waambie, naru jahannam ashadu harra, moto wa jahannam joto lake ni kubwa zaidi, la ukanu yafqahuna, ingekuwa nafahamu basi wasingeliona joto hili la duniani, wangalitoka tu moja kwa moja wakaenda katika mapambano ili wapate kunusurika na joto la jahannam. Wao wanakucheka, wanakuchekeni wenyewe Waislamu wanafiki hao. Faliyadhaku qalila, na endelee kucheka basi, watacheka kidogo tu, wala waliyabuku kathira, lakini watakuja kulia sana. Jazaa'an bima kanu yaksibun, hali yakiwa hayo ndiyo malipo yao kwa yale mabaya waliokuwa wanayafanya. Ya Muhammad, fa in raja'aka Allahu ila ta'ifatin minhum, utakaporejea kutoka vita vya Tabuk ukakutana na jamaa miongoni mwa hao, fasta'adhanuka, wakakutaka msamaha, au wanafiki hao waliokuwa wakijisifu wakaja kukutaka msamaha na wakataka ruhusa lilkhuruji, ili wajiunge na wao katika jeshi lenu katika safari yenu ya jihadi. Faqul, waambie, lan takhruju ma'iya abada, hamtatokapo mkaungana nami katika vita maisha yenu kabisa. Walan tuqatilu ma'iya aduwan, na wala hamtopiganapo pamoja na mimi kupigana na maadui. Nyinyi sio nyinyi tena. Innakum raditum bilqu'ud, nyinyi mnaridhika na kubakia nyumbani. Awala mara, toka mara ya kwanza, basi faqudu ma'al khalifin, endeleeni kubaki na akina mama huko majumbani. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Mwenyezi Mungu katika aya hii ya 84 anamwambia mtume wake, watu hao waliojitenga wakakuacha wewe ukaenda vitani peke yako na waumini kidogo tu, hali ya kuwa ulikushawachagua, usimsalie yoyote atakayekufa miongoni hao abada maisha yao. Wala taquma la qabrihi, wala usisimame katika kabri yake kumshughulikia mazishi. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, kwani hao wamemkufuru Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Wamatu wa hum fasiqun, wamefika kufa hali ya kuwa wao ni wahuni wakubwa. Wala tujibuka amwaluhum, zisikuvutie mali zao, wa auladuhum, wala watoto wao. Innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha, Mwenyezi Mungu anataka awaadhibu kwa mali hizo na watoto hao, fi dunia, hapa hapa duniani. Watazhaqa anfusuhum, na mpaka wafikie kutoka roho zao, wa hum kafirun, hali ya kuwa ni makafiri. Wa idha unzilat suratun, na inaposhushwa aya au sura, an aminu billahi, inakuja ikasema aya hiyo au sura hiyo, muaminini Mwenyezi Mungu, wajahidu fi sabili, na mpigane jihadi, wajahidu ma rasuli, mpigane jihadi katika taa yake Mwenyezi Mungu pamoja na mtume wake. Ista'adhanaka ulul qawli minhum, la kushangaza wanakuja kwa kutaka msamaha na ruhusa ya kubaki nyumbani wale wenye uwezo miongoni mwao. Waqalu, na halafu wakajitetea wakasema, dharna nakun ma'al qa'idin, ya Rasulullah, tuachie sisi tubakie na watu wabaki nyumbani, tuachie sisi tubakie na wale wataobaki nyumbani. Radu bi yakunu ma'al khawalif, wameridhika kabisa kuwa wao ni pamoja na waliobaki majumbani, akina mama na wagonjwa na vizee na watoto wachanga. Watubia ala qulubihim, imepigiwa sili katika nyoyo zao upenzi huo. Fahum la yafqahun, kwa hivyo hakuna njia ya kuwafahamisha wakafahamu. Lakini rasulu walladhina amanu ma'ahu, lakini mtume Mwenyezi Mungu pamoja na wale walioamini pamoja naye, jahadu bi amwalihim, wamepigana jihadi kwa mali zao, wa anfusihim, na nafsi zao, wa ulaika lahum alkhairat, na watu hao wameshathibitikiwa na khairi za duniani na akhera. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufuzu. A'adda Allahu lahum jannatin tajri, ameshawaandalia Mwenyezi Mungu bustani ya uko inapitiwa chini yake, min tahtiha al-anhar, chini yake maji ya mito, khalidina fiha, hali ya kukadiriwa ukazo milele ndani yake. Dhalika al-fawzul azim, na huko ndio kufuzu kukubwa. Wajaa almu'adhiruna min al-a'rab, wamekuja wenye kujitetea katika mabedui, wamekuja liyu'dhana lahum, ili wapatiwe ruhusa waje wajiunge na jeshi lako katika kuelekea kwenye mapambano mabedu. Waqa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, na wakabaki majumbani wale waliomsemea uongo Mwenyezi Mungu, wale waliomsemea uongo Mwenyezi Mungu wa rasulahu na mtume wake, wakabaki majumbani. Sayusibu alladhina kafaru minhum, yatawafika wale walio makafiri miongoni mwao adhabun alim, mateso makali, adhabu kali ya Mwenyezi Mungu itawafika watu kama hao. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala alipoeleza maelezo haya, waumini wadhaifu waliingiwa na woga mkubwa na wakalalamika vikubwa. Mtume wa Mwenyezi Mungu awaambia, msilalamike, Mwenyezi Mungu anajua hali yenu. Ndipo Mwenyezi Mungu alipoleta aya hii ya 91 akasema, laisa ala duafai, hakuna kosa kwa wale wadhaifu wa hali, vizee, watoto wadogo, wanawake, wala ala almarda, wala hakuna kosa juu ya wagonjwa, wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiqun, wala hakuna kosa juu ya wale ambao hawana cha kukitoa, harajun, hakuna kosa lolote kutoa wao kujiunga katika jeshi. Idha nasahu lillahi wa rasuli, ikiwa watawapa nasaha nzuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, hao wanaokwenda vitani wasiwatie woga, wakawahamasisha, wakawapa hali nzuri na kuwaombea dua. Wala ala alladhina la yajiduna ma yunfikuna, hakuna kosa vile vile juu ya wale ambao hawapati cha kutoa, hakuna harajun kosa. Idha nasahu lillahi wa rasuli, watakapokuwa wamewatakia khairi wale wenzao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mjumbe wake. Ma ala almuhsinina min sabili, hakuna kwa watu wanaofanya mema njia ya kupatilizwa kwa ubaya. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni msamehevu mrehemevu. Wala ala alladhina idha ma atauka, wala hakuna kosa ya Muhammad juu ya wale ambao wanapokujia, litahamilahum, ili wachukue katika vita, kulta, unawambia la ajidu ma ahmilukum alayhi, sina uwezo wa kukuchukueni mimi kuwaingiza katika jeshi. Basi watu hao kwa kuikosa fursa hiyo, tawallau, huondoka, wa a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i, na hali ya kuwa macho yao yanamiminika machozi. Hazanan, machozi hayo kwa sababu ya huzuni zilizowafika, alla yajidu ma yunfikun, kwa kukosa Wana kipato cha kuweza kutoa msaada wao, mchango wao wote. Wao hawakukubalika kuingia katika jeshi kutokana na hali zao, na hawana hata mchango wa kutoa kulisaidia jeshi. Hao huondoka hali ya kuwa machozi yanawatoka. Hao vile vile hawana kosa. Innama sabilu, njia kupatilizwa na kuadhibiwa, ala alladhina yastadhinu, ni kwa wale ambao wanakutaka ruhusa kubaki majumbani, wa hum aghnia, hali ya kuwa uwezo wanao hawatoi, wa radu, wameridhika tu, bi an yakunu ma'al khawalifi, kubaki pamoja na akina mama. Watabaa Allahu ala qulubihim, na amezipiga siri Mwenyezi Mungu nyoyo zao, wa hum la ya'lamun, kwa hivyo hawana cha kusikia watakachokisikia. Huna pa kuambia wakafahamu. Hapa ni mwisho wa juzuu ya 10, tunaingia juzuu ya 11. Mwenyezi Mungu asema Subhanahu wa Ta'ala kumwambia mtume wake, ya'tadhiruna ilaikum, wanakutakeni udhuru Muhammad, jamaa hao wanajitetea, idha raja'tum, wakati mtaporejea, ilaihim, kwao kutoka vitani. Kul, waambie, la ta'tadhiru, msijitetee bure, lan nu'mina lakum, hatutokuaminini nyinyi, hatukuaminini kabisa. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, ameshatueleza Mwenyezi Mungu habari zenu nyinyi, habari zote alishatueleza. Wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, na ataonyesha Mwenyezi Mungu amali zenu na mtume wake. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada, kisha mrejeshwe kwenye muamuzi, mjuzi wa dhahiri na siri, mjuzi wa siri na dhahiri. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, aweze kukuelezeni na kuwalipa kwa yale mliokuwa mkiyafanya. Sayahalifuna billahi, wataapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, lakum, kukuwapieni nyinyi, idhan qalabtum ilaihim, pale mtakaporejea kumkaja kwao kutoka vitani. Watakuja kujitetea, litu'ridu anhum, ili myapuuze makosa yao. Fa'ridhu anhum, basi wapuuzeni, wapuuzeni, puuzieni kabisa, msiwashughulikie. Innahum rijsun, kwani wao ni wachafu. Mkawashughulikia watakuchafueni tu bure. Wama awahum jahannam, na makazi yao ni moto wa jahannam. Jazaan bima kanu yaksibun, yakiwa hayo ndiyo malipo yao kwa machumo waliokuwa na chuma. Aya 96 anasema Mwenyezi Mungu, ya halifuna lakum litardau anhum, wanafiki wanakuwapieni nyinyi ili mridhike nao. Fa in tardau anhum, lakini mkiwa mtaridhika nao nyinyi, fa inna Allaha la yarda anil qaumil fasiqin, Mwenyezi Mungu hayuko radhi kabisa, haridhikipo hata siku moja na watu waliowahuni. Al-arabu ashaddu kufran wa nifaqa, mabedui wa shamba ni washadidi kabisa, ni wenye nguvu kabisa kwa ukafiri na unafiki. Waajidaru alla ya'lamu hududa ma anzala Allah, ni wananyapavu wa kuepuka kuzijua aya na mipaka na masharti ya dini aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu. Hawataki kabisa kuyajua, hataki kabisa kukaribia kuyajua hayo ili wapate udhuru. Wa minal a'rabi, na miongoni mwa bedui, man yatakhidhu ma yunfiku maghraman, kuna watu wanafanya kile wanachokitoa ni hasara. Wayatarabbasu bikum ad-dawair, na wanangojea kwenu mbadiliko wa mambo. Alaihim da'iratu sawi, lakini mabadiliko mabaya yatakuja kwao. Wallahu samiun alim, na Mwenyezi Mungu ni msikivu na mjuzi. Wa minal a'rabi, na miongoni mwa mabedui, man yu'minu billahi wal yawmil akhir, wako ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wayattakhidhu ma yunfiku qurbati, na wanafanya kile wanachokitoa katika mapato yao ni kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu. Qurbati inda Allah, ni kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu. Wa salawati rasul, na njia ya kupata kuombewa na Mwenyezi dua na mtume Mwenyezi Mungu. Ala, Mwenyezi Mungu anathibitishia hao kusema kwamba innaha, hakika ya sadaka hizo wanazozitoa, qurbatul lahum, ni visogezo vyao vya kuwajisogeza kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, atawaingiza Mwenyezi Mungu katika rehema yake. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni mrehemevu. Wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar, na watangulizi wa kwanza waliotangulia katika imani miongoni mwa wale waliohama Maka na kuhamia Madina, wal ansar, na wenyeji wa Madina, walladhina tabauhum, na wale waliomfuata hao, Biisani, kwa neno la wema. Mwenyezi Mungu anasema makundi hayo matatu yote radhiyallahu anhu, ameridhika Mwenyezi Mungu nao. Mwenyezi Mungu amesharidhika nayo. Waradu an, na wao wataridhika naye Mwenyezi Mungu kwa malipo aliyokushawaandalia. Wa a'adda lahum jannati, Mwenyezi Mungu ameshawaandalia bustani ukazo milele, tajri min tahtiha al-anhar, ni kupitiwa chini yake na maji ya mito, khalidina fiha abada, hali ya kukadiriwa ndani yake ukazo wa milele. Dhalika al-fawzul azim, na huko ndio kufuzu kuliko wazi kukubwa kabisa. Huko ndio kukubwa kuliko wazi kabisa, ambako kila mwenye kubahatika hilo basi anajifurahia, anashaini hapa katika maisha yake ya dunia. Wa mimman hawlakum min al-a'rab, na miongoni mwa wale walio pembezoni mwenu katika mabedui, munafiqun, wako ni wanafiki. Wa min ahli al-Madina, na katika watu wa Madina pia wengine maradu ala nifaq, wamepindukia mpaka wa unafiki, lakini nyinyi la taalamuhum, hamwajui. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyinyi hamwajui, wewe huwajui hao, lakini nahnu na'lamuhum, sisi tunawajua. Sanu'adhibuhum marratayn, tutawadhibu mara mbili, thumma yuradduna ila adhabin adhim, kisha warejeshwe kwenye adhabu inayo adhabu kubwa. Wa akharuna atarafu bidhunubihim, na kuna wengine wamejikiri makosa yao, ambao khalatu amalan saliha, walichanganya amali njema, wa akhara sayia, na nyingine mbaya. Asallahu an yatuba alaihim, Mwenyezi Mungu atapokea toba yao hao, ndipo watatubia tauba ya kweli, tauba nasuha. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni msamehevu ni mrehemevu. Khudh min amwalihim, Mwenyezi Mungu anamwambisha mtume wake msalama njia ya kuwaokoa waovu hao waliozongwa na unafiki, wazongwa na madhambi, ili wataharike. Khudh min amwalihim, chukua katika mali zao, sadaqatan, utoe sadaka, tutahiruhum, watakashe na unafiki wao, watuzakihim, watakashe na shaka zao na tabia zao mbaya, biha, kwa sadaka hizo. Wasalli alaihim, na ukishatoa sadaka hizo watakie dua, waombe dua. Wasalli alaihim, waombe dua. Inna salataka, kwani dua zako, sakanu lahum, ni kitulizo kwa wao. Wallahu samiun alim, Mwenyezi Mungu ni msikivu na mjuzi. Alam ta'lamu, katika aya hii ya 104 anasema Mwenyezi Mungu, alam ta'lamu, hivyo nyinyi hamjui, anna Allah huwa yakbalu taubata an ibadi, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayepokea tauba kutoka kwa waja wake, wa ya'khudhu sadaqati, ndiye anayepokea sadaka, wa anna Allah huwa tawwabur rahim, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mpokezi wa tauba mrehemevu. Na habari hiyo nyinyi. Wa qul i'malu, waambie fanyeni mnafanya, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, ataziona Mwenyezi Mungu wa mali zenu na mtume wake, wal mu'minuna, na waumini. Na mwisho wa hali, wasaturadduna ila alimil ghaibi wa shahada, mtarejeshwa kwa mtambuzi wa siri na dhahiri. Wa yunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakupeni habari ya yale mliokuwa nyinyi mkiyafanya hapa duniani na kuwalipa malipo mnaostahili. Wa akharuna murjauna li amrillah, kuna wengine wanangojea maamrisho ya Mwenyezi Mungu atakayoleta. Imma yuadhibuhum wa imma yatubu alaihim, ima Mwenyezi Mungu awaadhibu au apokee tauba yao. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu anakijua kinachostahili kuwafanyia hao, ni mwenye hekima ya uadilifu. Walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, na wale waliofanya msikiti wa fitna, wa kufran na ukafiri, wa tafriqan, na kuwabagua Waislamu, baina almu'minina, kati ya waumini, kuwagawa waumini wa Ausi na Khazraj wagawane makundi, baada ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshawapatanisha, wakatengeneza msikiti huo. Wa irsada liman haraba Allah, na kufanya kuwa ndio kambi ya watu wanao mpiga vita Mwenyezi Mungu wa Rasula na mtume wake, msikiti yao hiyo, min qablu, hapo mwanzo. Wala yahlifuna, na wakiulizwa wataapa yamini waseme in aradna illa alhusna, hatukuwa tukikusudia sisi katika ujenzi wa msikiti huu isipokuwa wema tu. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, lakini Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba wao katika ujenzi wao wa msikiti huo ni waongo.
Hawana kabisa imani, hawana kabisa ihsan, hawana kabisa lengo la wema waliokusudia. Na kwa hivyo basi Mwenyezi Mungu anamwambia katika aya hii ya 108, la taqum fihi abadan, usije ukasimama ndani ya msikiti wao huo maisha yote. La masjidun usisa ala taqwa, msikiti uliojengewa msingi wa ucha Mungu, min awwal yawm, toka siku ya kwanza, Masjidi Quba, ahaqu an taquma fihi, huo tu ndio ulio na haki wewe usimame ndani ya msikiti huo. Fihi, ndani ya msikiti huo, rijalun, kuna vijana, yuhibuna yatataharu, wanapenda sana kujitakasha. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda waliokuwa wanajitakasha. Afaman asasa bunyana, hivi wewe Muhammad, yule aliyejenga mjengo lake ala taqwa min Allah, katika msingi wa kumcha Mwenyezi Mungu, waridhiwanin, na kutaka radhi zake, atakuwa yeye huyu khairun, ni bora, amman asasa bunyanahu, au itakuwa ni yule aliyejenga msingi wa jengo lake ala shafa jurufin har, midomoni mwa shimo lenye kubomokeza, fanhara bihi, akaporomoka na jengo lake hilo, fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Chukueni kiasi na kipimo, mjue lipi la kushika, lipi la kuacha. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu ambao ni madhalimu wa nafsi zao. Anabainisha Mwenyezi Mungu hali ya jengo la msikiti wa Dharar. La yazalu bunyanuhum alladhi banau, halitoacha jengo lao hilo walilojenga ribatan, kuwa ni shaka, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, illa an taqatta'a qulubuhum, mpaka zitakapofikia kuamua nyoyo zao utiifu wa Mwenyezi Mungu. Wallahu alimun hakim, Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Lakini kabla ya kukata na uamuzi na kuamua kwa nyoyo zao zimtii Mwenyezi Mungu moja kwa moja, bado wako ndani ya matatizo. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao, bi anna lahumul janna. Angalia, Mwenyezi Mungu anatoa mfano hapa kwamba wale waumini wanaojiunga katika jihadi wakatumia mali zao na wakatoa muhanga nafsi zao, roho zao, ni biashara ile wanafanya na Mwenyezi Mungu. Waumini hao wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye ameshainunua, ameshaikubali biashara yao na kuwalipa wao pepo na makazi ya milele. Bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah, Mwenyezi Mungu anasema watu hao wanapigana katika taa ya Mwenyezi Mungu, kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Fayaqtuluna, wakati wengine wakaua, wayuqtaluna, na wakati wengine wakauliwa. Wa'adan alayhi haqa, hiyo ni miadi ya Mwenyezi Mungu ya ukweli. Fi Taurati, aliyokushathibitisha katika kitabu cha Taurati, wala Injili na Injili, wal Qur'an, na katika Qur'an. Waman awfa bi'ahdihi min Allah, na ni nani tena aliyemtekeleza bora wa ahadi yake kumshinda Mwenyezi Mungu? Fastabshiru bibayikum, furahieni biashara yenu, alladhi bayatum bi, mlioziana na Mwenyezi Mungu. Wadhālika huwa alfawzul adhim, na huko ndio kufanikiwa kukubwa. At-taibuna al-abiduna al-hamiduna as-saihuna ar-raki'una as-sajiduna al-amiruna bil ma'ruf wan-nahuna 'anil munkar wal-hafidhuna li hududillah wabashshiril mu'minin. Mwenyezi Mungu anasema hao tuliowataja kwamba wanathibitikiwa na radhi za Mwenyezi Mungu na rehema zake. Ataibuna ni watu wenye kurejea, alabiduna wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu usiku na mchana, asubuhi na jioni, alhamiduna wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu, asaihuna wenye kulazimisha funga za masuna, arrakiuna wenye kusali sala za suna na faradhi na suna, asajiduna wenye kusujudi, alamiruna bil ma'ruf wenye kuamrisha mambo ya taa, wanahuna lil munkari wenye kukataza maovu, walhafidhuna lihududillah wenye kuzihifadhi sheria za Mwenyezi Mungu. Hao ndio wenyewe waliofanikiwa, hao ndio wenye kufanikiwa. Wabashiril mu'minin. Ma kana linnabii walladhina amanu, haikuwa kwa mtume wa Mwenyezi Mungu na waumini an yastaghfiru lilmushrikina, kuwatakia msamaha washirikina, walau kanu au liqurba, hata iwe ni jamaa zao karibu, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, baada ya kuwadhihirikia wao kwamba watu hao ni watu wa motoni.
Hii aya ilikuja kwa kisa cha mmoja katika masahaba aliyekuwa baba yake kafa katika ukafiri, akaenda akamtaka Mtume sallallahu alayhi wasallam amtakie msamaha. Yasemekana kwamba ni Abdullah bin Ubay bin Salul ndiye aliyetakiwa msamaha na mwanawe kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akataka kuifanya hiyo kazi kama alivyoombwa na huyo kijana, lakini Mwenyezi Mungu akamwahi kumwambia kwamba makana linabii walladhina amanu, mpaka mwisho wa aya hii, kwamba hakuna haki ya wanafiki makafiri kutakiwa msamaha na Mtume sallama, hali ya kuwa wao wameshabainikiwa kwamba wao ni watu wa motoni, kama huyo Abdullah bin Ubay bin Salul. Wama kana istighfaru Ibrahim, msije mkachukua kigezo kwa Nabii Ibrahim alipomtakia msamaha baba yake. Haikuwa kutaka msamaha kwa Ibrahim li abi, kumtakia baba yake, hali ya kuwa na baba yake alikuwa ni mwabudu wa sanamu, illa an mau'idatin wa'adaha iyahu, isipokuwa alifanya hivyo kutekeleza tu ahadi aliyoahidi, kwa sababu Mtume sallama haiendi kinyume na ahadi zao. Lakini falamma tabayyana, ilipombainikia Ibrahim lahu, kwake yeye, annahu aduwwu lillahi, kwamba baba yake ni adui wa Mwenyezi Mungu, tabarra minhu, alijiepusha naye kumtakia msamaha. Inna Ibrahima la awwahun halim, hakika Ibrahim ni mnyenyekevu ni mpole. Wama kana Allahu liyudilla qauman ba'da idh hadahum, hakuwa Mwenyezi Mungu mwenye kuwapoteza waja wake baada ya kuwaongoa, hatta yubayina lahum ma yattaqun, mpaka kwanza awabainishie kipi cha kujiepusha, mpaka kwanza awabainishie kipi cha kujiepusha, wakijue hapo. Kama hawakujiepusha nacho, ndipo anawatia katika orodha ya watu waangamivu. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Mwenyezi Mungu kila kitu anakijua. Inna Allaha lahu mulku samawati wal ardi, Mwenyezi Mungu ni milki yake vyote vilioko mbinguni na ardhini. Yuhyi wa yumitu, ndiye mwenye uwezo wa kuhuisha na kufisha. Wama lakum min dunillahi min waliyin wala nasir, na nyinyi hamna asiyekuwa Mwenyezi Mungu wa kutawalia mambo yenu ya kuyatengeneza, wala mwokozi wa kunusuru nyinyi kwa kuokoa nyinyi na maangamivu. Katika aya ifuatayo, aya ya 117, Mwenyezi Mungu anasema laqad taba Allahu ala nabii, amepokea tauba Mwenyezi Mungu kwa mtume wake wa muhajirin na wa makafir, wa masahaba wake waliokuwa makafiri Maka, wakahama baada ya kuamini wakahamia Madina. Wal ansari, amepokea tauba yao vile vile watu wa Madina ambao wengine walikuwa wanafiki wakajitoa katika unafiki wakajiunga na imani sahihi. Alladhina tabauhu, wale waliomfuata kwa ukweli kabisa na ikhlasi mtume wake Mwenyezi Mungu, fi saati al-usrati, katika saa ngumu kabisa ya mapambano dhidi ya Waislamu na makafiri. Min ba'di ma kada yazighu qulubu fariqin minhum, baada ya kuwa ilikuwa hali imeshakuwa ngumu ya kubabaika nyoyo za kikundi miongoni mwa hao masahaba wake Mtume sallama. Thumma taba alaihim, kisha akapokea tauba juu yao. Innahum bihim raufur rahim, kwani Mwenyezi Mungu kwa wao ni mpole na mrehemivu. Wa ala thalatha, pia amepokea tauba Mwenyezi Mungu juu ya wale watu watatu, alladhina ambao khulifu, waliwekwa chonjo na kutangaziwa kupokewa tauba yao, wale kwa upande kabisa. Hatta idha daqat alaihimul ardu, mpaka ilipokuwa finyu juu yao ardhi, dunia ishakuwa ni ndogo kwao, wakaiona ni kama kikombe cha kahawa. Bima rahuba, pamoja na upana wake, bima rahubat, pamoja na upana wake ardhi. Wadaqat alaihim, ikafinyika juu yao hali, anfusuhum, hali ya nafsi zao. Wadhannu, wakadhani alla malja'a min Allah ila ilayhi, kwamba hapana pa kukimbilia kuepukana na adhabu Mwenyezi Mungu isipokuwa kumkimbilia yeye mwenyewe. Thumma taba alaihim, kisha akapokea tauba Mwenyezi Mungu, liyatubu, ili kuwapata fursa ya kutubia na kuepukana na makosa yao. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ndiye yeye tu mwenye uwezo wa kupokea tauba na kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, muogopeni Mwenyezi Mungu na muwe nyinyi pamoja na wakweli.
Ma kana li ahli almadinati wa man hawlahum, hakuna haki ya watu wa Madina na walio pembezoni, minal arabi, katika mabedui, hawana haki an yatakhalafu an rasulillah, kujieka nyuma wakaepukana na kuungana na jeshi la mtume wa Mwenyezi Mungu. Wala yarghabu bi anfusihim, wala hawana haki ya kujipendelea zaidi nafsi zao an nafsi kuliko nafsi yake. Dhalika bi annahum la yusibuhum, na hii ni kwa sababu ya kwamba wao baada ya kukutana naye Mtume sallallahu wakaungana naye katika jeshi, la yusibuhum dhama'u, haiwafiki kiu, wala nasabu, wala shida yoyote, wala makhmasatu, wala njaa, haiwafiki haya moja wapo katika hayo, fi sabilillah, katika taa ya Mwenyezi Mungu, illa kutiba lahum amalun salih. Wala yatauna mawti'an, wala hawakanyagi watakapokanyaga makanyago ya ghidhul kufara, ya kuwakasirisha makafiri. Wala yanaluna min aduwin naila, na wala hawachukui juu ya adui hatua yoyote, illa kutiba lahum bihi, ila huandikiwa kwa wao, huandikiwa kwa hatua hiyo aliyochukua, amalun salihun, amali njema. Inna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin, hakika Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya watenda mema. Wala yunfikuna nafaqatan saghiratan wala kabira, waumini hawatoi sadaka ndogo wala kubwa, wala yaqta'una wadiyan, wala hawakati jangwa fupi au refu, illa kutiba lahum, ila huandikiwa wao, liyajziyahumullahu ahsana ma kanu ya'malun, ili awalipe Mwenyezi Mungu malipo mazuri kulingana na uzuri wa amali walizozifanya. Wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, na si haki waumini kutoka wote katika mji kwenda vitani, si haki. Lakini wale waliokishaainishwa si haki kubaki nyuma. Walaula nafara min kulli firqatin, kwa nini basi msitoke katika kila kikundi, minhum, miongoni wao, wasitoke katika kila kikundi miongoni mwao, taifatun, kikundi kidogo, robo au nusu, liyatafaqahu fi din, ili waliobakia wakapata kuzindukana katika dini, kusikiliza mawaidha kutoka kwa Mtume sallama na miongozo, kuhifadhi Qur'ani inapoteremshwa. Waliyundhiru qaumahum, na ili wakajapata nafasi ya kuja kuwahofisha wenzao, idha raja'u ilaihim, wakati wanaporejea kwao, la'allahum yahdharun, ili na wao wapate kuongoka na kuhadhari. Lazima iwe hivyo, wasitoke wote Waislamu kwenda vitani, watoke watakaotoka na wengine wabakie, wachukue taaluma kutoka kwa Mtume sallama, na wenzao waliokwenda vitani wakirudi wapate kuchukua kwao mafunzo waliyopata kwa Mtume sallama. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini nyinyi, qatilu alladhina yalunakum minal kuffar, washambulieni kwa vita vikali wale walio karibu nanyi katika makafiri. Waliajidu fikum ghilza, na wauone ukukali wenu. Waalamu anna Allaha ma'al muttaqi, najueni kwamba Mwenyezi Mungu yupo pamoja na wenye kumcha, wenye kujiepusha na maasi wakashikamana na taa. Wa idha ma unzilat suratun faminhum man yaqul, na inapoteremshwa aya au sura yenye kutaja amri ya vita, faminhum man yaqul, wengine husema ayyukum zadatuhu hadhihi imana. Jamani, mmesikia hayo anasema Muhammad, nani kati yenu ambayo maneno yake haya aliyasoma yamemzidishia imani? Fa amma alladhina amanu, Mwenyezi Mungu anasema ama wale walioamini, fazadatuhum imana, Qur'ani walioisikia imewazidisha imani, wa hum yastabshirun, na wao wanajifurahisha kabisa. Wa amma alladhina fi qulubihim marad, ama wale ambao nyoyoni mwao mna ugonjwa wa shaka na kibri na jeuri na hasad na chuki, fazadathum rijza, Qur'ani iliyoteremshwa inawazidisha wao uchafu, ila rijsihim, pamoja na uchafu wao, wamatu wa hum kafirun, na wataendelea hivyo hivyo mpaka watakufa hali ya kuwa ni makafiri. A'adhana Allahu min hadhihi albala. Awala yarawna, kwani hawaoni, annahum yuftanuna fi kulli amin mara, hawaoni kwamba wanatiwa mtihani kila mwaka mara moja au marataini au mara mbili. Thumma la yatubuna, kisha pamoja na yote haya hawatubii.
Wala hum yadhakkarun, wala hawakumbuki. Wa idha ma unzilat suratun nadhara ba'dhum ila ba'd, na inapoteremsha sura basi wao hutazamana macho, hutazamana machoni baadhi yao kwa baadhi, huku wakiulizana hali yarakum min ahli, je jamani, hivi hapa tulipo tuonekana kuna anayetuona anayekuoneni nyinyi hapo? Thumma nsarafu, kisha huondoka. Sarafa Allahu qulubahum, hali ya kuwa ameziepusha Mwenyezi Mungu nyoyo zao na imani. Bi annahum qaumun la yafqahun, kwa vile kwamba wao ni watu hawafahamu. Laqad ja'akum rasulun, laqad ja'akum rasulun, hakika amekujieni mjumbe, min anfusikum, anayetokana na nafsi zenu, Muhammad. Alayhi azizun alayhi ma anitum, kinampa tabu juu yake, kinamtia uzito na uchungu juu yake hichi ambacho nyinyi mmekishikilia, kinachowapatisha tabu nyinyi. Harisun alaikum, anapupa la kutaka muongoke nyinyi, anapupa la kuwatakia nyinyi uongofu na usalama na ihsani. Bil mu'minina raufur rahim, kwa waumini ni mpole mwenye rehema. Enyi Waislamu, kwa nini hamuonei huruma mtume huyu? Enyi Waislamu, kwa nini hamumpi heshima mtume huyu anostahiki, ambaye anaumwa na kinachowapatisha nyinyi tabu hapa duniani na kesho kiyamani? Lakini Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, fa in tawallau, ikiwa wataipa mgongo nasaha yako, ikiwa wataipa mgongo mafunzo yako, ikiwa wataipa mgongo miongozo yako, basi usishughulike. Faqul hasbi Allah, sema mtoshevu wangu mimi ni Mwenyezi Mungu, la ilaha illa hu, hakuna mwingine anastahili kuabudiwa isipokuwa yeye. Alaihi tawakkaltu, kwa Mwenyezi Mungu huyo nimetegemea. Wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndiye Bwana wa arshi tukufu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wako utudumishe katika imani na utuneemeshe kwa amani, utupe ushindi juu ya maadui na kwa Uislamu katika makafiri, Wayahudi, Wanasara, na washirikina na munafikina. Ya Rabbi, utupe nguvu waumini wa kweli, utuzidishie imani na amani katika nafsi zetu na nchi yetu na watu wetu. Ya Rabbil alamin, innaka ala kulli shay'in qadir. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.